Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kimbunga chaipiga China baada ya kuua takriban watu 50 Ufilipino. Kimetua nchini humo leo na kupiga eneo la Guangdong ambalo ni eneo lenye watu wengi zaidi, huku kikitishia kuleta madhara makubwa Hong Kong na Macau. Kinasafiri maili 170 kwa saa, na kwa mujibu wa shirika la kutoa tahadhari za vimbunga la Marekani, mwondokasi huo ni mara mbili ya kimbunga Florence kinachotishia pwani ya Marekani. Aidha, kwenye pwani ya China, vinu viwili vya nyuklia Yangjiang na Taishan vimeonekana kuwepo katika njia ya kimbunga hicho, lakini mamlaka katika kinu cha Yangjiang imesema ipo tayari na imejizatiti kujilinda. Kwa upande mwingine, daraja refu zaidi duniani linalokatisha baharini lipo hatarini kutokana na kukatiza kwenye bahari ya kusini ya China ambapo kimbunga hicho kinapita. Daraja hilo linalounganisha Hong Kong, Macau, Zhuhai lilitengenezwa kukaa miaka 120 kuhimili upepo wa kasi ya maili 120 kwa saa na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha tetemeko Richter 8. Nini komenti yako? Shusha komenti yako, pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.